Na baada ya mapumziko tunarejea. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo hapa nchini Tanzania. Tunaunguruma kutokea Tabata TOT jijini Dar es Salaam, na moja kati ya vitu ambavyo tunavizungumza sana hapa ni michezo, na ni michezo ya kila namna ambayo unaifahamu. Hivi karibuni Azam TV tumekufikisha kwenye Vitasa na tunaenda kushuhudia Vitasa tarehe 25 pale jijini Arusha, au utashuhudia masumbwi ya aina mbalimbali yakipigwa pale kwenye ulingo. Je, uko tayari kuweza kushuhudia kitu kama hicho? Pengine utakuwa uko tayari ama haujaanza kusikia hizi taarifa, lakini wale ambao wamezisikia basi wanajua kwamba tarehe 25 kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika pale jijini Arusha kwenye ulingo ama kwenye eneo la Vitasa. Na vitasa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunavizungumza kwa sasa. Hivi karibuni tumeshuhudia Tosh Cargo Sports Promotion, Tosh Sports Promotion wakija na kampeni maalum ya kuweza kutoa tuzo kwa mwakani, tuzo ambazo zitakuwa zikihusu mabondia ama wadau wote ambao wanafanya kazi katika eneo hili la ngumi. Moja kati ya tuzo ambazo mimi nilizipokea kwa mikono miwili ni kutokana na kile ambacho kinafanywa na mabondia ama wadau mbalimbali wa ngumi walikuwa hawajatazamwa kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakapewa tuzo mbalimbali zenye kutambua mchango ambao wanaufanya katika jamii hasa kwenye mchezo wa ngumi. Sasa Tosh Sports Promotion wameweza kufanya hichi kitu. Waliangalia wakasema kwamba pana, tunaweza tukaja na tuzo hizi ambazo zinaweza zikawa ni bora kwa mabondia na kwa marefari ama kwa waandishi wote ambao wanahusika na masuala ya ngumi. Sasa tumepata ugeni mkubwa hapa viwanjani, na moja kati ya wageni ambao wako hapa ni pamoja na mabondia. Bondia Fadhil Majiha yupo hapa, lakini Ibrahim Class Mawe yupo hapa, lakini Amitin Mbamba, moja kati ya wadau wakubwa sana ambao wanafanikisha hiki kitu kiweze kwenda sawa kama ambavyo nilivyokuambia, naye yuko hapa. Huyu ni kutoka Tosh Sports Promotion, lakini pia Tosh Cargo akiwa akifanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Naam, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wangu wote, karibuni. Na tunafurahi sana kuungana nanyi kwa hii leo.
Asante sana.
Lakini Fadhil Majiha pamoja na Ibrahim Class, mimi karibu yangu iwe pia na hongera. Hongereni kwanza.
Asante, tunashukuru.
Hivi karibuni kwanza mmeliheshimisha sana taifa.
Asante.
Tuko pamoja.
Mmepata mwaliko wote kuitwa katika maeneo mbalimbali kwenda kupongezwa?
Upande wangu bado.
Upande wako bado? Tutegemee hivi karibuni mambo yanaweza kaendelea. Uzuri Wizara ya Michezo pia inafuatilia sana hivi vipindi, pia wanaweza wakakupongeza kwa kile ambacho umekifanya.
Inshallah.
Huyu ni bingwa mpya wa WBC Africa. Huu ni mkanda mpya ambao umelitambulishwa hivi karibuni na tulimuona Bongani Mahlangu akiweza kuchezea vitasa katika pambano hilo, na ndiye tuko naye hapa, lakini pia tupo na bingwa mpya wa TPBRC, namaanisha Ibrahim Class Mawe. Bila shaka Ibra, nimekutambulisha vyema, si bingwa mpya wa TPBRC
Taifa.
Taifa?
Yeah.
Yeah, TPBRC Taifa. Tunashukuru sana kwa kuungana nanyi. Amitin, karibu.
Naam, asante sana.
Habari za Tosh?
Habari za Tosh ni njema, kila kitu kiko vizuri, hali ya hewa tu, lakini tunaenda vizuri
Kila kitu kiko vizuri. Lakini Tosh wanapita sana majini. Kwa hiyo ikitokea hata Dar es Salaam maji yamejaa, tutegemee Tosh watasafirisha watu
kabisa, tuko vizuri
kutoka Kimara kwenda Ubungo, kutoka Ubungo kwenda maeneo mengine kama hayo.
popote.
Hivi karibuni nimekuja na kitu kikubwa sana ambacho mimi nilikuwa nakikiwaza, lakini kimekuja kutokea kwenu nyie Tosh. Mmekuja na kampeni ambayo itakuwa inaenda kutambua mchango wa ngumi kwenye jamii na wale ambao wanashiriki hizo ngumi kwa maana ya mabondia na watu wengine wa pembeni, mkaona kwamba mje na tuzo. Wazo hili la kuja na tuzo maalum kwa mchezo wa ngumi, kama ambavyo tunashuhudia kwenye soka kuna tuzo maalum baada ya msimu kumalizika, watu wanakutana wanakabidhiana tuzo, mchezaji bora, kipa bora, mshambuliaji bora. Wazo hili la kuja na tuzo maalum kwenye ngumi lilikuja vipi?
Asante sana kwa swali lako zuri. Ili wazo lilikuja baada ya kuanza kuongea na kamisheni ya ngumi za kulipwa kuhusiana na kuingia nao uhusiano wa kibiashara.
Ndio.
Sasa uhusiano huu utakuwaje? Utakuwa na manufaa gani katika sekta ya ngumi? Kwa sababu wao ndo kamisheni ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kati ya mazungumzo hayo ndo tukajiwa na ili wazo la kutengeneza Tanzania Professional Boxing Awards kwa mara ya kwanza, ambayo kama ulivyosema awali yanaenda kutambua, kuwapa hamasa mabondia, makocha na wadau mbalimbali waliokuwa kwenye mchezo, na ni kitu ambacho hakijawahi kufanywa.
Ndio.
Na ukiangalia kihistoria pia utaona Azam ni TV ambayo imekuwa ikiipa sana upaumbele ngumi, lakini Azam peke yake haiwezi kufanya, inahitaji watu wengine, inahitaji mapromota, inahitaji waandaaji, inahitaji masponsa wa kufanya kitu kama hichi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa collectively tukasema hili jambo tukishirikiana na wadau mbalimbali Litakuwa na litafika mbali na litafanyika kwa ukubwa ili Professional Boxing Awards zitambulike kimataifa pia, sio hapa hapa Tanzania.
Tangu nimeanza kuiona Tosh Sports Promotion inafanya vitu vyake, nilikuwa ni pale Zanzibar ambapo kwa mara ya kwanza mlipeleka ngumi baada ya kipindi kirefu sana kupita. Tosh kapeleka ngumi pale na watu wakashuhudia Zanzibar inarudi sasa kwenye ngumi. Lakini hamjapoa, ndani ya muda mfupi tu mnatambulisha hili swala la ujio wa tuzo kwa mabondia na wadau wengine wa masuala ya ngumi. Mliona ngumi haipewi thamani kiasi hicho mpaka mkaamua kuleta hizi tuzo?
Tulivyoingia kwenye ngumi tangu Zanzibar, nafikiri tulisema kwamba tunataka kuleta mapinduzi katika mchezo wa ngumi, na actions speak louder than words. Nafikiri matendo yetu yanaonyesha kwamba tuko serious, kwamba tunataka kuleta mapinduzi katika mchezo wa ngumi na tuko serious.
Ni kweli.
Na tutafanya hivyo. Tunaahidi na tutatekeleza. Tuliahidi Zanzibar, tumetekeleza, na tunaahidi hapa Tanzania bara tutatekeleza.
Nizungumze na Fadhil Majiha. Fadhil Majiha, wewe ni bondia, umekuwa katika career hii kwa muda mrefu kidogo na unaona jinsi maisha ya mabondia jinsi yalivyo kwa sasa hivi. Mnapata kitu kingine kipya kwa mwakani kwamba kutakuwa na tuzo maalum ambazo zitakuwa zinalenga kwenye eneo lenu. Kitu cha kwanza, uliwahi kufikiria kwamba hichi kitu kinatakiwa Tanzania?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kushukuru Tosh Sports Promotion kwa hicho alichokiunda. Ni kitu kizuri sana kwa upande wa mabondia, kwa sababu mabondia na imani kama watakuja kutangaziwa kuna tunzo mwaka hadi mwaka, watakuwa na juhudi kubwa sana. Kwa nini mimi nipate tunzo mwingine akose tunzo? Kwa hiyo tutajitoa, jambo walilofanya ni zuri sana.
Ni swala ambalo uliwahi kufikiria kwamba siku moja liwepo na ulikuwa ukiona kwamba halipo, lilikuwa linakuumiza wewe kama bondia?
Zamani zilikuwepo hizo tunzo lakini hazikuwa zenye ubora hivyo. Sasa na imani ya sasa hivi tunzo zitakuwa mzuri na zitakuwa zenye ubora kiasi kwamba zitawapa sana changamoto mabondia, kwa sababu utaposikia Ibrahim Class kachukua tunzo, kuna wengine hawezi kukubali, asema kwa nini Ibra achukue? Mwaka huu na mimi nataka nipambane nichukue. Kwa hiyo unaweza tukapata hata mabondia wazuri kupitia hizo tunzo.
Ibra,
Naam.
tuzo ni kumbukumbu ambayo mtu yeyote anaweza akawa nayo ikamkumbusha kwamba niwahi kufanya kitu fulani kwa malengo makubwa na kwa jitihada kubwa na nikapata kitu hiki ambacho leo kitakuwa kinakumbusha vizazi na vizazi. Mabondia mmekuwa mkitendewa haki katika kila ambacho mnakuwa mnakifanya. Unaona kuna haki ilikuwa inatendeka kwa miaka nenda rudi. Kuna mabondia walikuwepo hapa wakubwa tayari wameenda wamestaafu, lakini hawakuwahi kutambuliwa kwa kiasi ambacho Tosh wanataka kuja kufanya ili waweze kujulikana na waweze kupata thamani yao.
Bila kusema kwamba Toshi wamekuja kivingine na Toshi vile pia kwamba amekuja sio kutafuta hela kwenye ngumi. Wamekuja kuinua vipaji na kutambulisha mchezo wa ngumi zaidi na zaidi. Kwa hiyo nasema kwamba ukiona kama Toshi, yani sijawahi kuona na haijawahi kutokea, na hata hizo tuzo tunazoziandaa kwamba zamani zilikuwa tuzo, lakini tuzo zilikuwa za magumashi magumashi tu.
Ndio.
Ya tuzo ambazo hazieleweki, ya mtu anatoa tuzo lakini uelewe ni. Kwa hiyo hii inaleta kwamba mabondia ambao wanachipukia na ambao wapo ambao kwenye mchezo wa ngumi kwamba watafanya vizuri ili mradi kila mtu aangalie bwana kumbe kuna tuzo. Kwa hiyo leo mimi nikichukua au Fadhil Majiha akichukua tuzo, sidhani kama kuna bondia anaweza kukubali tena bwana, hata kama mwaka kesho, yani kwamba bwana mimi nifanye nini, nifanye uzembe. Na vile vile kwamba kinga mchezo wa ngumi sasa hivi kwanza umekuja juu, kila mtu sasa hivi anajua kabisa anachokifanya kitu gani, na kuna wengine washaachaga mchezo wa ngumi lakini wanarudi kwa mazoezi kwa sababu wanaona kabisa hata upande wa Azam TV kwamba una push kwamba umekuja juu, mtu akicheza anaonekana kwenye Azam. Kwa hiyo inawapa nguvu sana mabondia na watu ambao wanataka kuingia kwenye mchezo wa ngumi. Na katika mchezo wa ngumi kama kuna wengine hata kama wazazi wao hawataki wacheze watoto, lakini wakiangalia bwana Ibrahim Class, Ibrahim bwana anapigana. Mbona ngumi hivi na hivi anapigana kama vile bwana mtu mwingine anamruhusu hata mwanae akacheze. Kwa hiyo nasema kwamba Toshi ni kitu alichokifanya ni kizuri, na vile kwamba tunaomba kwamba sio wafanye Toshi peke yao, pia tunaomba pia masponsor na vile pia kwamba waende kwa Toshi wajumuike kwa pamoja ili mradi kuandaa hizo tuzo.
Okay.
Ili mradi hata mtu akipata tuzo kidogo na upata tuzo huko unacheka kidogo, kwa sababu inakuwa wametia mikono watu wengi, kwa hiyo inakuwa nzuri.
Unaweza ukakiri kwamba wakati mnapambana kabla hizi tuzo hazijaja ama hizi tuzo ambazo Tosh wanataka kuzitambulisha kwa mwakani, mlikuwa Thamani yenu haijulikani moja kwa moja. Ni tofauti na ambapo utapata labda tuseme kwamba umepata tuzo ya bondia bora kwa msimu wa 2023 ukawa nayo, mtu akikufuata, promoter akakufuata kwamba twende tukafanye kazi, unadhani ile tuzo itaongezea thamani yako, itaongeza thamani ya kazi yako?
Thamani yako unaiongeza mwenyewe kwa ufanyaji wa mazoezi na juhudi yako. La chingine kinafanya kwamba inakupa nguvu kwamba bwana nimechukua tuzo hii, hata kama nikifuata fight nacheza, yani kwamba sio kwamba ionekane kama tuzo nimechukua kimagumashi, hapana. Kwa hiyo unazidisha ujuzi na unazidisha nguvu ya kufanya mazoezi, na kwamba ujue sababu hii tuzo nimechukua, kwamba sio bwana alichukua tuzo alipendelewa, hapana.
Yeah.
Kazi ionekane, Watanzania waone na watu wote kwa ujumla kwamba jamaa kumbe tuzo naitendea haki.
Nirudi kwa Amitin Mbamba ambaye ni mkurugenzi wa masoko Tosh Cargo. Hebu tuambie, kuna mabondia wengi sana wamefanya kazi katika eneo hili lakini baadaye wameenda wamestaafu, kwa sasa hivi hawapo kwenye ngumi tena. Hizi tuzo pia zinawalenga?
Tumejaribu kugusa sekta zote, especially au mabondia ambao waliofanya mpaka sasa hivi kina Ibrahim Class wanajulikana, kina Fadhil Majiha, makocha. Tumejaribu kukuta sekta mbalimbali ambazo zilikuwa hazijaguswa na watu wengine walikuwa hawajulikani au wanajulikana lakini hawajawahi kuwa recognized on a national level. Ndio hicho kitu tulijaribu kufanya kama Tosh Cargo.
Kwa maana hiyo tutarajie kwamba eneo lao pia licha kwamba wametumikia ngumi, wamepumzika kwa sasa, wataenda kuguswa katika tuzo ambazo zitafanyika mwakani
Ndio. Tutagusa makocha, marefa, waandishi habari ambao wametoa mchango mkubwa pia kwenye masuala ya ngumi.
kwenye ngumi.
Yes.
Sawa. Na mbali na hili swala la ngumi, kuna vijana chipukizi wengi sana wapo kwenye ngumi sasa hivi. Wanafanya ngumi lakini hawajapata platform sahihi ya kuweza kuwafikisha pale ambapo wanahitaji. Msaada wao kwa kwenu nyie ambao pia ni mapromota ambao mnaandaa matamasha mbalimbali ya ngumi, mmelenga kwamba kuna siku mtaanza sasa kupambana kwa ajili ya kuibua vipaji vya ngumi ambavyo vipo chini, tukiachana na hao ambao tayari wapo juu?
Hiyo ipo kati ya mipango kazi yetu kama kampuni ya Toshi Sports, lakini sasa hivi bado hatujaanza kufocus sana kwenye kumanage na kuinua vipaji. Tunaangalia kwanza hivi vilivyokuwepo, at the same time baadaye later on tutaanza kuwanyanyua pia hawa ambao wanajaribu kuingia katika mchezo wa ngumi.
Sawa, TPBRC baada ya kufikia makubaliano kwamba mnaanza kuwa wadhamini wakuu wa tuzo za ngumi kuanzia mwakani, mapokeo yalikuwa vipi? Walikubali vipi kufanya na nyie kazi? Ukilinganisha Tosh Cargo ni miongoni mwa makampuni ambayo watu wanajua sana. Waliposikia Tosh Cargo wanataka kufanya hichi kitu, mapokeo yalienda moja kwa moja?
Kusema la ukweli, mapokeo yalikuwa mazuri na wao wenyewe, kwa sababu nahisi Chaurembo Palasa pamoja na katibu wake nafikiri wako pale pia na wao kuleta mabadiliko.
Yeah.
Hawataki kukaa wakamaliza muda wao ikawa walikaa tu wakaondoka. Ushafahamu? Kwa hiyo nafikiri na wao mapokezi yalikuwa mazuri, kwa sababu nafikiri hii partnership inaenda kureflect pia performance yao, kwa sababu na wao pia muda ambao watakaokaa madarakani watakuwa wameleta kitu ambacho hakijai kutokea, alafu imeenda kukata kiu cha mashabiki, wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi.
Ushirikiano huu ni wa muda gani?
Tumefanya wa muda wa miaka 2.
Miaka miwili.
Yes.
Kwa nini miwili? Mnatarajia baada ya miaka miwili mnaweza mkaongeza tena ushirikiano uka miaka mingi zaidi?
Uhusiano ni mpya na haijai kufanyika kwanza TPBRC kuwa sponsor au kuingia na uhusiano wa kibiashara na kampuni yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukasema tuingie wa miaka 2 kwanza tuangalie. Kuna vitu vingi hapa tutahitaji kuvifunza, tutajifunza, kuna vitu vitatokea vitahitaji tubadilishe makubaliano yetu tuliokuwa nayo kwenye kimkataba. Pia tu reflect baada ya miaka 2, nafikiri tutakuwa tushafanya kazi za kutosha kujua mapungufu yetu kwenye mkataba yako wapi. Umeona? Au kama kuna vitu vingine unahitaji tuviongeze kwenye mkataba, tuviondoshe au tuvirudishe au umeelewa? Kwa hiyo tukasema miaka 2 ni enough time ya kusema hapa tunajua tunafanya nini.
Kwa Tanzania ngumi zimekuwa sana. Kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki tunaweza tukasema sisi tumejipambanua kutoka kwa wenzetu. Lakini Tosh pia kuchukua hii miaka miwili ya ngumi, mnatarajia kwamba hizi ngumi kuna siku mtaenda kuzihusisha ziwe za Afrika Mashariki hizi tuzo, ili kuendelea pia hata kutangaza Tosh yenyewe katika nchi nyingine hizi za Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Mnafikiria kuna siku mnaweza mkaongeza wigo wenu sasa zikawa ni tuzo ambazo zitaijumuisha Afrika ama Afrika Mashariki mbali na Tanzania?
Ndio. Kama kampuni nafikiri unavyoanza unakuwa unaangalia hapa, lakini una malengo ya kufika mbali. Ushaona. Kwa hiyo sasa tumeanza kwa Tanzania na plan za kufika huko ziko, Lakini kwa sasa tutaanza kwa hapa ili tuendelee kujifunza kutafuta nini inaitwa board ya watu ambao tulikaa na kamisheni tukasema baada ya hizi tunzo lazima tuwe tuna board yetu ambayo itatusaidia, kwa sababu hatuwezi kufanya hichi kitu peke yetu. Tunahitaji mawazo ya watu ambao walikuwa kwenye mchezo wa ngumi, walikuwa wameshapita au bado wapo au bado wana maono katika section tofauti ambazo zitaleta value kwa wao kuwa katika hiyo board. Kwa hiyo kwa kusummarize tu kwa ufupi kusema ni kwamba tuna mpango huo wa kuvuka mbali, na ndio maana tunachukua maoni ya kutoka kwa watu mbalimbali ili aweze kutufikisha huko. Hatuwezi kufika peke yetu.
Okay.
Yes.
Sawa, Fadhil Majiha, wadau wa ngumi.
Yes.
Sasa hivi ngumi ni kama mpira. Ngumi inahitaji uwekezaji. Ngumi inahitaji fedha. Mabondia mnaipata fedha ambayo ipo kwenye ngumi kwa sasa, ama bado fedha ile haijakidhi kile ambacho mnakihudumia kwenye mchezo wa ngumi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukizungumzia kipato ambacho mabondia wanapata bado haiwezi kukidhi mahitaji kwa sababu mchezo ni mgumu na unahitaji maandalizi makubwa.
Ndio.
Lakini tunashukuru kwa sasa hivi mwamko uko tofauti na awali, kwa sababu kama kipindi wanacheza kina Rashidi Matumla, Bwana Matumla, ni kipindi ambacho walikuwa wanachezea pesa ndogo, lakini kwa kipindi kile kilikuwa na thamani kidogo.
Yeah, kwa kipindi kile.
Yes, lakini sasa hivi ni kipindi ambacho pesa naweza kusema haina thamani, kwa sababu tukisema haina thamani kwa kipindi wanachezea kina Rashidi Matumla na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kina Rashidi, yes, sasa hivi watu wanatumia sana, wanapata pesa nyingi, na tunaona hata huko mabondia wakubwa kina Floyd Mayweather wanamiliki pesa nyingi, lakini kwa Tanzania bado sana hatujafika.
Nyakati zimetofautiana.
Tunahitaji sana support na mapromota wajitokeze ili waweze kutusapoti tusogee pale tunapohitaji kufika.
Umetoka kupambana na Bongani Mahlangu, lakini naona kwenye mkono wako kuna hogo, tunaita hivyo. Hii ni ajali ulipata ama
Hii ni siku nacheza na Bongani Mahlangu.
ndo haya yalitokea?
Raundi ya tatu mkono ulikuwa umevunjika, alafu sikujua kama mkono umevunjika, nilijua umeteuka. Lakini kadri
Hebu director, tunaweza tukarudi kidogo kwa Fadhil Majiha atuoneshe. Umevunjika eneo gani?
umevunjika hapa kidole gumba.
Kidole gumba kili?
Yes, hapa kimevunjika.
Lakini haukuhisi chochote wakati unaendelea?
Maumivu nilikuwa nasikia sana, lakini siwezi kuacha kwa sababu nasema Umma Muhammad ulikopo pale, aidha siwezi kuliangusha taifa kwa ajili ya kidole.
Kwa maana hiyo ulipambana round 7 kidole kikiwa kipo katika hali yani hakipo sawa kabisa.
Sawa. Ni kweli.
Ni miongoni mwa kazi ambazo mnavyosema kwamba inatakiwa pia zitazamwe, kama ambavyo Tosh pia wameweza kuja na mkakati huu wa kuja na tuzo za mabondia, basi tunaweza tukaamini kwamba ni wanastahili wapewe hichi ambacho wanazungumza, kwa sababu kama mtu anaweza akapambania taifa akiwa yupo katika hali hii, unaweza ukafikiria. Ulikuwa ni mkono wa kushoto
Wa kushoto.
na ulikuwa unatumia sana mkono huo huo.
Ni mkono ambao ndo unachokoza. Yaani ngumi unaanza kujifunza, ngumi namba 1 ni jab, ya pili right, ya tatu left hook. Kwa hiyo mkono una kazi kubwa sana kuliko hata right.
Makocha alikwambia nini wakati unarudi kupumzika, unamwambia kwamba nasikia siko sawa?
Mimi nilivyorudi nikamuuliza, nikamwambia kocha, nikamwambia hichi kidole nahisi kimeteuka. Tunafanyaje? Nikamwambia usijali, tunamaliza hii fight kwa sababu sio mechi ya kwanza, watu tunaumia. Inabidi tupambane, alafu tena nyumbani tunapigania taifa, sio kweli? Bora nife.
Kwa sasa unasema katika eneo lako hakuna bondia Tanzania ambaye sasa hivi anakumudu. Unatarajia kuhamishia upinzani wako wapi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi na management ambayo ni HB Sadek Promotion Boxing.
Ndio.
Wao malengo yao ni makubwa kwa sababu ngumi wakati nacheza huko nilikotokea ilikuwa bado sijulikani au sionekani, na kama najulikana wale waasisi ambao wananifuatilia ngumi au wananifuatilia mimi jinsi ninavyocheza ngumi, lakini wao ndo wamefanya vitu vikubwa mpaka hapa nilipofika.
Ndio.
Rekodi yangu ni kubwa sana, na nyota 4 duniani, namba 7 Tanzania, namba 1.
Ndio.
Kwa hiyo nitaangalia na mabondia ambao nataka kucheza nao. Mimi napenda sana kuwataka mabondia ambao wenye renki kubwa walionizidi mimi, kwa sababu nikimpiga itanisogeza pale ninapohitaji. Lakini
Kuchukua mkanda huu wa WBC ni Afrika ni alama ambayo sasa hivi imekupandisha thamani hata kwa promoter ambaye anataka kuja kwako kufanya nawe kazi, aje tofauti na ambavyo ulikuwa kabla ya kuchukua mkanda huu.
ni kweli. Ni kweli kwa sababu WBC Africa ndio kwa mara ya kwanza Tanzania mimi nachukua.
Yeah.
Na hii imekuwa fursa kwa Waafrikani kwa sababu unapokuja kucheza ubingwa wa WBC Africa ndio unatutambulisha sisi kimataifa zaidi. Kwa sababu kuna silver, kuna gold.
Ibra Class, ulikutana na Kisiki kutoka pale China, moja kati ya mabondia ambao tunazungumza kwamba ukiwekwa kwenye pambano lako tofauti na lile pambano la Zanzibar ambalo watu pengine walitoa maoni yao mengi sana, lakini mapambano mengi sana ambayo umekuwa ukipambana unakutana na mabondia ambao ni vyuma, wanajua ngumi ama ni wavumilivu, wanahimili ngumi.
Naam.
Kwako wewe imekuwa ikikujenga vipi kwamba kila bondia ambao unakutana naye, asilimia kubwa ya mabondia ambao unakutana nao ni mabondia ambao wanaweza wakavumilia round zote ambazo mnacheza?
Unajua kwa sababu ukicheza bondia ambaye yuko fiti, ambaye yuko vizuri, ambaye anakuwa naye ni bingwa, afu ile inakuwa yuko fiti kwamba rekodi yake ni nzuri. Ukicheza na bondia ambaye ambao wa kawaida, kwa inakuwa naye sio mzuri. Kwa hata rekodi yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunacheza bondia ambao wako fiti, ambao wako mabingwa, ambao wametrain kuja kupigana. Na kweli ukionekana bingwa na kuna bingwa kweli kweli. Kwa sababu wenzetu Ulaya yani hawampi tu bingwa tu au bingwa tu ghafla ghafla tu. Lazima akakutana na kacheza kachukua mikanda mikubwa na yuko fit. Kutoka kwenye amateur mpaka kaingia kwenye professional. Kwa hiyo nasema kwamba bondia ukitaka uwe fiti, yani ujipime uwezo wako. Cheza na bondia ambaye anajua. Kwa sababu ndio atakupa changamoto. Hata ukiwa ulingoni pale utaona lazima kuna akili itajiongeza kwamba nifanye nini.
Imekupa nafasi ya kuweza kubuni mbinu mbalimbali za kupambana na mabondia hawa pindi ambapo mbinu ya kwanza inafeli.
Yeah. Kwa sababu ukishakuwa mechi ishakuwa ngumu ulingoni pale, kama una akili ya kujiongeza ndio hapo unakuwa uwezo wako kufikiri umeishia hapo, unaweza ukapigwa KO. Lakini mimi uliona kabisa nicheza na mpinzani wangu, baadaye niko na kwa upande wa jebu apigiki tena. Kwa sababu pale ni change mwenyewe akili yangu aanze kutumia left hook. Kwa hiyo nilikuwa napiga left hook sana ya masikio za masikio, mradi kuachia gadi, lakini shukuru Mwenyezi Mungu mambo yakaenda vizuri tukafight. Na vile kwamba mimi niliumia mkono huu.
Na wewe pia uliumia mkono.
Niliumia mkono huu.
Da, poleni wote. Asante.
Niliumia mkono lakini ikabidi tena yani nipigane tu hivyo. Ndio maana natumia mkono mmoja sana kwa sababu mkono ulikuwa umevimba kabisa pale kidogo ndio unapungua pungua.
Nice.
Yeah.
Hawa mabondia hawa ambao wanachipukia mara nyingi sana huwa wanataka kupambana na mabondia ambao mshafika katika eneo zuri. Mnadhani huwa ni ushindani wanahitaji ama huwa wanataka kutumia majina yenu kupanda?
Wengine wanataka kutumia majina yetu kupanda, alafu inakuwa ni ngumu sana kwa sababu sisi tumetoka mbali mpaka tumefika hapa, tumepambana na visiki, kwa hiyo wenyewe wanataka kirahisi rahisi. Ndio maana kila wakiingia kuja wanapigwa wanatulia fresh.
Majiha, hivi bondia leo akaja akasema mimi namtaka Majiha baada ya kuona umechukua WBC Africa.
Yes.
Huwa unapima nini kwake? Kauli ya bondia, nikasimama nikasema mimi yule Majiha naweza nikapambana naye, promoter tuandalie pambano
Yaani mimi napima kutokana na rekodi.
na rekodi.
Kwa sababu siwezi kucheza na bondia ambaye hana rekodi. Mimi rekodi yangu sikuichukua tu hivi kama nimeletewa. Nimepambana sana.
Kwa maana hiyo hata yule bondia ambaye anakataa kupambana na bondia fulani anakuwa anamaanisha kwamba kila ambacho amekipata amekitolea jasho sana.
Na ndio naona kuta kidole kinavunjika sana sana.
Sasa kwa nini usicheze naye ukampiga ikawa ni fundisho kwa mtu?
Rekodi narudi pale pale ninaposema hata mimi mwenyewe nahitaji sana kukutana na mabondia wenye renki kubwa.
Ndio. Yeah.
Sawa. Leo hii nina nyota 4.5. Siwezi kucheza na bondia na nyota 2 au 1. Kwa sababu hata kama nitampiga knockout raundi ya kwanza, hamna anachokipata.
Hamna chochote anachokuongezea.
Hamna faida, ila yeye akibahatika akasema bwana Mungu ndo yuko upande wake, ananishusha mimi anakuwa juu.
Sawa. Amitin.
Yes.
Amitin Mbamba, jina lako zuri sana. Hili la mabondia wengi sana wamekuwa hawana wadhamini, lakini Tosh Cargo pia ni kampuni ambayo ni kubwa, ina wigo mkubwa sana. Inaweza ikafanya biashara pia na mabondia. Huwa mnajisikia vipi? Nyinyi ni mapromota wa ngumi, lakini kuna mabondia wanakosa mahitaji yao maalum, labda bondia amekosa kufanya mazoezi, ameshindwa sehemu ya kulipia gym kwa ajili ya kufanya mazoezi. Mnadhani kuna siku mnaweza mkadhamini baadhi ya mabondia, yani wakaitangaza Tosh kupitia ngumi?
Yes, tunaweza kwa sababu hiyo yote ni biashara na pia sisi tuko kibiashara, lakini pia tuna nia ya kuujenga huu mchezo wa ngumi na kuukuza. Na vitu kama hivyo tunavifanya as it is, lakini nyuma ya pazia, sio kwa kujitangaza.
Okay.
Tunafanya kwa sababu hatutaki atupe promo bondia yoyote, lakini tunafanya nyuma ya pazia kwa sasa.
Yeah.
Kwa sasa nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia, yes.
Kwa nini hamjataka iwe wazi?
Kwa sababu tunafanya research ambayo kibiashara bado hatujataka kuweka mambo mengi wazi. Kwa hiyo tuna mipango mingi na mikakati ambayo itakuja, lakini bado hatujataka kuiweka wazi. Kwa hiyo, yeah.
Sawa. Pambano lenu lile la Zanzibar baada ya kumalizika, Tosh ilipokelewa vipi? Tosh Sports Promotion ilipokelewa vipi baada ya kuingia kwenye ngumi?
Kwa upande wa Zanzibar nashukuru hata Tanzania bara wametupokea vizuri.
Ndio.
Tulifanya kazi vizuri na kamisheni ya ngumi za kulipwa Zanzibar. Tulifanya nao kazi vizuri na pia wananchi na wapenzi wa ngumi walitupokea vizuri, kwa sababu nafikiri zile bout zilizokuwa zimewekwa zilikuwa ni za kuleta burudani kwa watu wenye kujua na kupenda mchezo wa ngumi.
Yeah.
Kwa hiyo walitupokea vizuri na walifurahishwa na pambano, na rais kuwepo pale pia ili add value kwamba sasa kweli Zanzibar wako serious katika mchezo wa ngumi, kiasi cha kwamba mpaka rais mwenyewe kaja pale kuendorse kwamba ngumi sasa zimezinduliwa rasmi Zanzibar.
Yeah.
Haikuwa jambo dogo. Yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu ametupokea vizuri sana na tunashukuru kwa mapokezi hayo.
Mbali na ile pambano ambalo lilifanyika Zanzibar, kuna kitu ambacho mnafikiria kabla ya kuandaa tuzo? Mnaweza mkaja na pambano lingine ama mnafikiria tuzo zianze alafu ndo pambano lije?
Hapo sitaki kusema sana kwa sababu kuna kisurprise kinakuja. Kwa hiyo bora ninyamaze.
Okay.
Sitaki kuharibu mambo.
Mtazamaji, umeshasikia mwenyewe kwamba kuna surprise inakuja kuhusiana na Tosh Sports Promotion. Pengine wakaja na kitu ambacho haukutarajia kinaweza kikaja kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulie hivyo hivyo uweze kushuhudia. Niko hapa na Amtin Bamba, huyu ni mkurugenzi wa masoko kutoka Tosh Cargo, lakini pia yupo Fadhil Majiha, huyu ni bingwa mpya wa WBC Africa, lakini pia nipo na bingwa wa TPBRC Taifa, huyu si mwingine ni Ibrahim Class Mawe. Sasa wakati tunaelekea kumaliza hili naomba nirudi kwa mabondia tusikie. Mabondia wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi jamii sasa imeanza kuangalia kwamba wanabadilisha maisha kupitia ngumi. Maisha kwamba Ibra sasa hivi, nilikuwa nasikia katika ule mkutano kwamba sasa hivi Ibra anaweza akampa mtu lifti kutoka TPBRC, bana njoo panda twende, sio kutoka wapi njoo panda twende. Tofauti na zamani ilivyokuwa kwamba walikuwa wanategemewa, yani wao ndio walikuwa wategemezi wa watu mbalimbali ili waweze kuendesha maisha yao. Ibra, baada ya kurejea kwa ngumi, baada ya Azam kuanza kuonesha ngumi, maisha yako ambayo ulikuwa ukiyaishi kipindi kile, wakati ngumi zikiwa hazipati msukumo mkubwa kama ilivyo sasa, yamebadilika kwa kiasi gani kuanzia kwenye maisha yako mwenyewe binafsi, bajeti yako binafsi kwenye masuala haya ya training na mambo mengine kama hayo?
Na mimi nakusema kwamba tunamshukuru Mungu kupitia Azam vile vile, na vile kwamba kujua mimi ngumi nimeanza kucheza iko kwenye damu yani. Yaani kabla sijui itakuja Azam itakuja nini, lakini nacheza ngumi kwa imani kwamba nacheza ngumi kwamba kujifurahisha yani. Lakini baadaye ninavyoenda katika mchezo wa ngumi nikaja kujua kwamba ngumi inaweza kuwa ikanipa nafasi, ina nafasi katika maisha yangu kwamba ikawa ni kama ni kazi.
Ndio.
Na kweli nikaamua kuacha vitu vyote ambavyo nilikuwa navifanya, nikaamua kufocus na mazoezi na kucheza ngumi. Lakini nikawa nacheza ngumi, nikawa nacheza ngumi nacheza hivyo yani bila kukata tamaa, lakini kuja Azam ndio imetuleta mjini tuseme.
Yeah.
Imetuleta mjini Azam, kwa hiyo sasa tumezidi kuwa juu na tumezidi kuongeza juhudi kufanya vizuri madi tuzidi kuonekana zaidi, kwa sababu hata ukienda sehemu yote wana ukiambiwa na Ibra Ibra yani hakuna mtu asiyomjua.
Maonesho yenu ambayo huwa mnapambana kuwepo YouTube yamekuwa yanapatia nafasi mabondia ambao mnaenda kupambana nao wawajue. Maana kuna mabondia huwa wanakuja hauwezi kukuta chochote kuhusiana na yeye kikiwa YouTube. Hii huwa inawapatia nafasi ya nyie kujulikana kwamba mnacheza vipi.
Hizi mara nyingi inakuwa sio nzuri. Yaani mtu sometimes anakuangalia sana na kuchambua jinsi ulivyo, lakini wenzetu wengine huwa wanaficha. Yaani sometimes si kuonekana, sometimes hii sana YouTube inakuwa sio nzuri sana kwetu sisi yani. Kwa sababu mtu anakuwa anajua madhaifu yako ni ya mtu anakuwa anajua huyu bwana anacheza vipi, anacheza vipi, na anakusoma kiurahisi zaidi.
Mbinu zenu zote zinakuwa zinani?
Lakini kiupande mwingine sio nzuri, lakini kiupande mwingine ni nzuri. Ya, kwa hiyo inakuwa na
Fadhil Majiha, unatamani siku moja uweze kukaa kwenye ulingo na bondia gani? Achilia mbali Tanzania, lakini pia hata barani Afrika, duniani kwa ujumla,
Kwa duniani mi ndoto zangu kiukweli nilikuwa nataka wale ambao wako namba moja kwenye uzito wangu.
walioko juu.
Yeah. Kwa sababu na imani na nawaona na nawafahamu na nina uwezo wa kupangana nao na nikapata matokeo mazuri.
Kwa mfano Nani? Toshi wako hapa wanaweza wakaenda kuvunja kibubu. Wakamleta mtu popote pale.
Majina yao kidogo ni magumu mpaka tuingie kwenye Google kidogo tuone sasa nakuwa.
Okay. Na katika uzito wako, baadhi ya mabondia ambao ni wagumu kupigika tulishuhudia Ibra akipambana nao ni mabondia kutoka Mexico. Umewahi kukutana na mabondia wa namna hiyo ambao unampiga ni kama anadunda, kama unapiga mpira?
Ni game ambayo nilicheza na bondia kutoka Philippines, Mwanza. Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka huu. Yule ni bondia mgumu sana. Yaani unapiga mpaka yeye anacheka tu, yaani kiasi kwamba anakukatisha tamaa. Kweli hapa kwa sababu yani unaamini kabisa ngumi unaoipiga huyu lazima atakuja kuanguka.
Apigiki.
Lakini anatingisha kichwa tu afu anacheka, yaani kiasi kwamba wako fiti sana. Sasa hao unakuta changamoto zake sio ndogo, usipokuwa na akili ya kujiongeza.
Unaweza ukapiga mpaka ukahisi promoter amekuletea zombie.
Yaani hatari nakwambia. Hatari, yani hatari.
Sawa, mimi nashukuru sana kuwa na nyie, lakini pia nipongeze jitihada zenu katika mazoezi na mnavyofanya, lakini pia nikupongeze Ibra jinsi ambavyo mlipambana wote mkiwa mmeumia, lakini mkatanguliza kwanza na taifa mbele. Kwa Ibra sijamsikia, kuna mtu ambaye unatamani uweze kupanda naye kwenye ring siku zijazo?
Kwa Tanzania au kwa duniani?
Duniani Tanzania pia itakuwemo.
Maana Tanzania washaisha wote.
Tuanze kwanza kwa Tanzania. Washaisha?
Na mimi Tanzania washaisha kwa sababu huwa mtu akipiga makelele sana namtaka bwana, afu naangalia rekodi yake kwanza iko vipi. Kama rekodi yake iko sawa, naambia mweke. Namkalisha mdomo afu anatulia pembeni kidogo. Kwa hiyo kwa Tanzania hamna.
Hebu leo Ibra tuzungumze. Lile pambano la Zanzibar dhidi ya Muatai, wakati mnapambana naye, watu wengi sana walizungumza jinsi ambavyo ulikuwa unapiga ngumi.
Ya, ngoja niambie.
Nini kilikuwepo kwenye ile pambano?
Ngoja niongee kwamba Tanzania wajue kwa sababu ile tulikuwa tunataka kufungua ngumi, sio kupigana, kwamba ngumi sasa zishafungiwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo tufungue vyuma vyetu pale, rahisi sana kwa sababu bwana mchezo huu usitaki tena uendelee. Kwa hiyo tukaamua tucheze tuoneshe tu kwamba sio kwamba mchezo wa ngumi ni furaha, kwamba sio kwamba ni vita, kuna kuumizana nini, hapana. Kwa hiyo ndio maana nikacheza vile madi ku mpaka mwisho wa siku kaona Muay Thai mwenyewe kanyosha mikono juu kwa sababu watu wanaonekana mgusa, lakini hadithi anaijua yeye.
Anajua nini ambacho alikuwa anapitia.
Anajua nini ambacho anafanyiwa. Kwa hiyo ndio maana nilimwambia mwisho kwa sababu kama mtu ananigusa ingia wewe uone kwanza, uone kama ngumi zinaguswa.
Sawa, duniani nani ambaye unatamani siku moja promoter ambaye atakuwa na msuli mkubwa kama misuli ambayo anayo Toshi,
Ai, duniani mimi nataka mtu yote ambaye kanitangulia yuko juu.
ambaye amekutangulia?
Yoyote ambaye bondia ambayo ana rekodi zaidi yangu mimi, ambayo yuko juu yangu. Nataka nicheze naye. Yaani kuanzia mita 4 kwenda juu 3.5. Yeah.
Sawa, sawa. Amitin, tuzungumze tukiwa tunamaliza hili. Tosh Cargo, kitu pia ambacho mnakizungumza kwa wadau wa ngumi. Tutarajie tuzo hizi zitakuwa vipi? Moja kati ya sehemu ambayo huyu inapigiwa kelele sana kwenye tuzo ni mtu anafikiria kwamba mashabiki wanadhani kwamba atapewa huyu, lakini anakuja anapewa mwingine. Mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba majaji ama watu ambao watakuwa wakiangalia hicho kitu wanafanya uchaguzi ama kuteua kwamba huyu ndo awe huyu, huyu ndo awe hivi?
Kwanza tutaunda tume ambayo itakuwa na watu mbalimbali, ukitoa kamisheni ambayo baada ya kushortlist yale majina kupitishwa, kucheki vigezo kwamba viko sawa na stahili huyo mtu kuwekwa katika kipengele hichi na hali kadhalika.
Ndio.
Na kitu cha pili ambacho tutahakikisha ni kwamba upigaji wa kura mara nyingi unakuwa kuna external parties zinachukuliwa kuangalia kwamba zile kura zimefanyika, kwamba mtambo utakaotumika hauwezi kudukuliwa.
Zitakuwa ni kura ambazo zitahusisha mashabiki.
Zitahusisha mashabiki, yes.
Okay.
Zitahusisha mashabiki, watapiga kura. Kwa hiyo the more kura mtu atakayepigia mtu wake, kama ni bondia, kama ni reporter, kama ni kocha, au inaitwa nini Azam, kama ni TVs ambazo zimetoa support, media houses sorry, ambazo zimetoa support kwenye upande wa ngumi na zenyewe.
Azam, okay. Okay, yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo utaangalia pale, the more ukiwapigia kura, the more mtu wako atashinda, au kampuni unayotaka ishinde itashinda.
Sawa, asante sana mtazamaji wa Azam TV, mtazamaji wa Viwanjani. Mimi katika hizo tuzo nitawania kipengele cha mtangazaji ambaye anaogopa masumbwi.
Handsome.
Kwa hiyo tutashindana na wenzangu pale tuweze kujua hali itakuwa vipi. Kwa hiyo nakupeleka mapumziko na tunamaliza hivyo na Tosh Sports Promotion ambao wameingia mkataba wa miaka miwili wa kuweza kudhamini tuzo za mabondia nchini, lakini pia na wadau wengine mbalimbali, na hizi tuzo utazishuhudia kwa mwakani. Hivyo ni kitu ambacho kinaendelea kupikwa kwa sasa hivi, lakini wamesema wanakuja na surprise nyingine kubwa baada ya kutoka kule Zanzibar na pambano ambalo waliandaa kule, pengine wanaweza kaja na kitu kingine kipya. Tutarajie kwamba hivi karibuni kitu kingine kipya kinakuja. Lakini hapa alikuwepo Fadhil Majiha, lakini bila kumsahau Ibrahim Class Mawe. Tukirejea bado viwanjani na Unguruma.